Naam, habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo ulimwenguni, tumekutana tena hapa hapa kuweza kupeana taarifa ambazo zimejiri kwenye uwanja wa michezo nchini Tanzania, na leo nataka nikupe taarifa kuhusiana na mwekezaji pamoja na mfanyabiashara mkubwa barani Afrika ambaye anafahamika kwa jina maarufu la Mohamed Dewji, ambaye Mohamed Dewji bwana amekuja kukichafua kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kuwa ametoa kauli kwamba Simba ipo tayari kumchukua mchezaji yeyote mkubwa barani Afrika akiwemo Fiston Mayele ambaye anakisakata pale katika uwanja wa Dimbani, katika viwanja vya Jangwani pale upande wa Yanga. Kauli ambayo imekuwa ni gumzo sana sana sana. Sasa imekuwaje? Kabla sijakujuza ni kipi kutoka kwa Mohamed Dewji na Fiston Mayele, basi nikuombe uweze kubonyeza neno subscribe hapo chini na kwa litasomeka subscribe vile vile. Usiache pia kubonyeza alama ya kengele ili upate tiketi ya kuwa namba moja kupata taarifa za Umela Media pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka, kwa sababu uwepo wako kwetu ni wa thamani sana sana. Sasa Mohamed Dewji ameweza kutoa kauli bila wasiwasi kwamba yana amekwisha kutambua thamani ya Fiston Mayele. Akifanya mahojiano kupitia Global Online ya upande wa Global TV ambayo inamilikiwa na kampuni ya Global Publisher, Mohamed Dewji amesema kwamba amekwisha kumtizama Fiston Mayele katika video clips nyingi nyingi na ametambua uwezo wake na anajua wazi kabisa kwamba Yanga wakati wanasajili walijua kwamba wamesajili mchezaji ambaye ni mzuri na ambaye amekuja kufanya vyema kwenye ligi ya Tanzania bara, lakini pia michuano ya kimataifa. Hivyo Simba na wao wapo tayari kumsajili mchezaji yeyote ambaye anafanya vizuri, kwa sababu ndo lengo ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania kwa gharama yoyote. Hivyo basi kama Fiston Mayele atakuwa tayari kuvunja mkataba na Yanga au kama mkataba wake utakuwa umekwisha wa kuichezea klabu ya Yanga, basi Simba wapo tayari kumsajili Fiston Mayele na kuhakikisha kwamba anachia timu ndani ya viwanja vya Msimbazi pale jijini Dar es Salaam. Amethibitisha wazi kwamba hajui mkataba wa Fiston Mayele unaisha lini na wala hajui vipengele vyovyote ambavyo vipo ndani ya mkataba wa Fiston Mayele, lakini kama mkataba wake utakuwa umekwisha au kama Fiston Mayele mwenyewe atakuwa tayari kuvunja mkataba wake, basi Simba hawatosita kuweka fedha na kuweza kumchukua Fiston Mayele. Kauli ya Mohamed Dewji ikawa ni kama ametikisa kiberiti kwenda kwa wadau na shabiki wa Yanga ambao wengi wao wanasema kwamba kwa hivi sasa Mohamed Dewji anaota ndoto ya kumchukua Fiston Mayele. Japokuwa ni kweli Fiston Mayele ni mchezaji mkubwa na ameonyesha kiwango kikubwa sana ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini hawawezi kuwa tayari kumwachia aondoke zake kwa sababu bado thamani yake wanaitambua na mchango wake ndani ya klabu ya Yanga wanaohitaji sana. Kwa hiyo ni bora angenyamaza tu, asubiri tu hata wakati ufike ndo aanze kufanya mipango ya kumshawishi Fiston Mayele, lakini angari amesema mapema, basi ajue tayari dili lake limetibuka na tayari amekwisha kufunga milango, kwa sababu viongozi wa Yanga hawatokuwa tayari kuona Fiston Mayele akienda upande wa pili na kuja tena kuanza kuwasumbua. Wewe binafsi mtazamaji wa Umela Media, unaonaje kauli ya Mohamed Dewji ya kumtaka Fiston Mayele? Unaiona hiyo nafasi ikitokea kwamba Yanga wanaweza kawa tayari kumwachia Fiston Mayele hata kama mkataba wake unaelekea kuisha, aende upande wa pili, upande wa Simba? Yaani Fiston Mayele akateteme upande wa Simba, yaani Fiston Mayele aje acheze na Yanga aitandike pale uwanja Mkapa, alafu ateteme na kuwakera Yanga wenyewe. Unaiona hiyo nafasi ama Ndo hivyo Mohamed Dewji ameanza kuota ndoto za mchana akijua kwamba anaweza kumpata Fiston Mayele wakati Yanga wenyewe wanajua thamani yake. Niandikia hapo chini sehemu ya kutoa maoni ili na wenzako pia waweze kupata mtizamo wako, jambo ambalo litakuwa ni zuri sana. Usiache pia kubonyeza neno subscribe ili ya kwanza kupata taarifa zetu za Umela Media pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Jambo hilo litakuwa ni zuri na sisi tunathamini mchango wako kwetu kama Umela Media. Asante sana.